Tofauti na migawanyiko katika muungano wa wauguzi nchini vilijitokeza hii leo baada ya makundi mawili ya wauguzi hao kukorofishana katika mkutano na wanahabari. Tofauti zao zilitishia kuzusha vita baina ya kundi la aliyekuwa kwa wakati mmoja mwenyekiti wa muungano huo JOhn bii na kikosi cha katibu wa sasa wa muungano huo Seth Panyako. Inakisiwa kuwa Bii na kundi lake walipanga kutangaza kuwa mgomo wa wauguzi unaoendelea umesitishwa baada ya onyo la hapo jana kutoka kwa baraza la magavana kupitia gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae.
Indeed, it is unprotected strike, and I want to stand by that statement. Whether one Mr. Seth Sindano Panyako likes it or not, that is the true position.
Panyako na kundi lake walisisitiza kuwa wao ndio viongozi halisi wa muungano huo na mwongozo wao kwa wanachama ni kuwa mgomo ungalipo.
Nurses are on strike until their collective bargaining agreement is addressed, is signed, registered in court and implemented.
Mgomo huo umejongea wiki ya pili baada ya wadau husika kukosa kutia sahihi makubaliano ya pamoja almaarufu CBA.
I can confirm to the public, to the world, that that return to work agreement that was entered was blatantly violated by the two levels of government.
Shughuli katika hospitali nyingi za humo nchini zimelemazwa na mgomo huo. Wauguzi wa kaunti ya Nandi walioahidi kurejea kazini hii leo hawakufika katika vituo vyao vya kazi. Baraza la magavana nalo linazidi kushikilia kuwa mgomo huo sio halali. Linataka wauguzi hao kurudi kazini mara moja na viongozi wao kuendeleza mazungumzo na wadau wengine zikiwemo serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Hapo jana baraza hilo lilitishia kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wauguzi hao. Hii leo limeonya kuwa litachukua hatua za kisheria dhidi ya Panyako kwa kuwaharibia jina watu watano aliodai wanahusika pakubwa na mgomo unaoendelea. Watano hao ni magavana Josphat Nanok, James Ongwae na Jack Ranguma, Jacqueline Mugeni wa baraza la magavana na Hosea Kili wa hazina ya malipo ya uzeeni ya kaunti CPF. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.